Mambo vipi na karibuni tena katika Kupika na Maggeh. Leo chakula chetu kama mnavyokiona hapo, tutapika pasta na sosi ya tuna fish. Na kama unavyoona hapo, tutahitaji vitu vyetu. Huyu ni samaki ambaye anaitwa tuna fish, alafu yupo katika kopo. Pia niko na hiyo nyanya ya kopo pia moja. Nitakuwa na karoti hiyo, pilipili hoho na kitunguu, pia na kitunguu swaumu nitaweka. Na vitu vyetu sasa hivi tunavikosha hapo, vimeshaoshwa. Tutaingia katika hatua ya kukata vizuri, alafu tunaanza mambo yetu ya kupika pika. Na kama unavyoona hapo, nimeshavikata na nimeweka vitunguu vyangu saumu viwili hapo. Ya mambo ni mazuri kabisa. Kwa kuanza nitaweka pani yangu, alafu nitaweka bata kidogo, nimechanganya na mafuta. Waga napenda kuchanganya bata na mafuta pamoja, ni mafuta ya olive oil. Na hapo nitasubiria yapate moto vizuri, alafu nakuja kuweka vitunguu. Vitunguu vyangu ndo kama hivyo vinapata moto hapo, nitaanza kuvikoroga vizuri. Alafu tunakuja kusubiria kidogo na koroga tena. Nilisubiria kidogo, nataka viwe na rangi kidogo, ndo maana nasubiria subiria. Ya kama hivyo hapo unaona sasa hivi rangi imeshaanza kupendeza. Kwa nitakuja kuweka zile vegetable nyingine ambazo kama hiyo pilipili hoho na karoti. Hapo unaona vimeshaanza kuivaiva vizuri. Na sasa hivi itakuja hatua nyingine, hatua ya kuweka kitunguu swaumu. Nishakikata, kwa nitakiweka pia. Pia natumia hii ya kuplace, sina cha kusagia, nitaplace hiyo. Sasa hivi ni rahisi zaidi kwa sababu ndio hivyo. Na hapo kama unavyoona nachanganya vizuri mboga zangu ili kitunguu na chenye saumu kivive kidogo kipate ladha. Pia nitaweka tomato hiyo ya kopo, nitaweka vizuri, alafu baadaye nitatia maji kidogo katika kopo, nitachanganya, alafu nachanganya pia ili tupate sosi yenyewe. Hapo nitaweka na chumvi kidogo, alafu nakuja kwenye kukoroga. Chakula chetu kitakuwa kizuri. Yaani hichi ni chakula cha ile watu tu, unajua kama umechoka kupika, huwezi kufanya vitu vingi zaidi, unaweza kupika hii haraka haraka. Na sasa hivi nitakuja kufunika, niache kidogo, alafu nakuja kufunua. Na kwa kipindi hichi naandaa hizi gemeli. Hizo pasta nitaziandaa, nitaweka maji, nimeshaweka maji yangu yashapata moto, nishazitia pia ndani. Hey, mambo yanaenda haraka haraka. Sosi yangu inaendelea kuiva na mimi naangalia hizo pasta kama zimeshaiva. Sasa hivi nitakuja kuweka huyu fish, na hapo na geuza kidogo, nachanganya vizuri, halafu naacha ziive pamoja. Na pia mimi nimeweka hizi vegetable kubwa kubwa, ila wewe unaweza kukata kidogo au vipi au ni vipi. Na pia nitakuja kuangalia huku vipi inavyoendelea, naona maendeleo mazuri. Na kwenye sosi nitaweka hii sani cream ili kuwezesha sosi yetu unajua ipate ladha. Napenda kama nikipika vyakula kama hivi kuweka kitu cha kupendezesha. Sosi ndo kama hiyo tayari iko vizuri, na pasta zetu zinaiva vizuri. Naandaa meza sasa hivi, alafu nitazitoa hizo pasta zetu, alafu nazitia kwenye sahani. Ya mambo yameshaenda vizuri, alafu nitaweka sosi hapo kidogo. Kama unavyoona ni chakula tu cha haraka haraka, si special sana, cha kawaida tu cha kupika nyumbani. Na kama unaweza ukala kama hivyo au ukaweka cheese, maana sisi tunapenda kuweka cheese, mimi napenda pia. Kwa unaweza kuweka hiyo, unaweza cheese, alafu mtu kaanza kula. So thank you for watching. Bye.